Tukiwa tunaendelea katika kitabu At-Targhib wat-Tarhib lilhafidh Abdul Qawi Al-Mundhir rahimahullah, tunaingia tena leo siku mpya katika darasa yetu ya sita kwa wale watazamaji wa live katika television ya ZBC2 Wema unaoendelea, na kadhalika mlango mpya kwa wale ambao tunafuatilia tuko hapa msikitini sasa hivi. Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala tunamuomba kwa siku hii ya leo tukufu, katika masiku 10 ya mwanzo wa mfungo tatu, masiku ambayo Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala ameyawapia katika Qur'ani, tumuomba Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala katika kipindi hichi kitukufu baina al-maghrib wal isha awaponeshe wagonjwa wetu, awaafu wenye maradhi, awaghufirie na kuwasamehe maiti zetu, na pisi vile vile atupe siha na uwezo wa kufahamu kile ambacho tunakisoma, na vile vile mwisho atunufaishe na ilmu ambayo ametufidisha. Amin rabbi amin. Kitabul ilmi, kitab al-ilmi. Leo tuende katika kuzungumzia mlango wa elimu. Kitabu kinakusudiwa ni kilichokusanya mambo fulani. Kitabu ilm, kitabu cha elimu chenye kuzungumzia mambo ya ilmu. At-targhibu fil ilmi, pame kitabu ambacho kitatilia mkazo na kupendezesha watu katika elimu. Wa talabihi, na kuitafuta ilmu hiyo. Wa taallumihi, na kuifundisha ilmu hiyo. Wa ta'limihi, kujifundisha pamoja na kuifundisha. Wama jaa fi fadli ulamai wal mutaallimin, na yale yaliyokuja katika ubora na utukufu wa wanazuoni na wale ambao wenye kujifundisha ambao ni wanafunzi. Na tukiingia mlango huu lazima kwanza tutaje Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala anasemaje juu ya mlango huu. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an tukufu, Suratu Zumar aya 9, yaqulu subhanahu wa ta'ala, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Muhammad, waambie, waulize, waeleze, waambie kwamba hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna, je, watakuwa sawa wale wenye kujua na wasiojua? Kisha Mwenyezi Mungu Jalla waala akaacha open, hakutoa jawabu kwa kukutaka mwenyewe ujijibu, lakini akaendelea akasema, innama, hakika ya mambo ni kwamba yatadhakkaru ulul albab, watakaokumbuka haya ni wale watu wenye bongo, watu wenye akili, wenye kutumia akili zao kutafakar na kuona na kupima hali wanazoziona. Hao ndio watajua nani aliye bora, anayejua na asiyejua. Akasema tena Mwenyezi Mungu Jalla waala katika sura Taha aya 114, wa qur rabbi zidni ilma. Anamwambia mtume wake sallam, Muhammad, sema kwa kuomba, rabbi zidni ilma. Ukiangalia Qur'ani, Mwenyezi Mungu Jalla waala amempa kila kitu mtume wetu, mambo mengi ya kheri. Inna a'tainaka al-kauthar, tumekupa kauthar mto, tumekupa kheri nyingi, tumekupa kitu kadha kadha, tumekusamehe. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, Mwenyezi Mungu akusamehe dhambi zako zote zilizopita na kila kitu Mwenyezi Mungu kampa mtume. Lakini Mwenyezi Mungu Jalla waala kitu kimoja tu akamwambia hichi, omba ziada. Mwenyezi Mungu kampa kila kitu, mwisho akamsifu hasa, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia zilizo njema. Hakumwambia omba mali, hakumwambia omba majumba, omba kadha, hapana. Dunia nzima ina kila kitu ndani yake, lakini kitu kimoja tu ambacho Mwenyezi Mungu amemfundisha na kumwambia mtume wake akiombe ni elimu. Waqul rabbi zidni ilma, Muhammad, omba Mwenyezi Mungu anizidishie, akuzidishie elimu. Sasa ikiwa mtume Mwenyezi Mungu huyu ambaye Mwenyezi Mungu amempa kila kitu bado anamwambia omba ziada ya elimu, sikwambii mimi na wewe itakuwaje?
Nahnu min babi aula, sisi ndo zaidi. Ukiona majalisi ilmi kimbilia, ukiona pahala pana mwagwa elimu kimbilia. Hicho ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu kamuhusia mtume wake akiombe kwa ziada. Muislam anapodharau elimu anakuwa majidharau mwenyewe kwa hakika. Wa qul rabbi zidni ilman. Bali Mwenyezi Mungu akasema tena katika sura Fatir aya ya 28 akasema yarfa'illahu alladhina amanu, akasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, kwa hakika wale wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu katika waja wake wote, waja wa Mwenyezi Mungu, waja wa Mwenyezi Mungu wote, mbinguni, ardhini, kila pahala unapopajua na usipopajua, basi katika waja wale ambao wanamwogopa Mwenyezi Mungu hasa ni wale wenye elimu, kwa sababu ndio wanamjua Mwenyezi Mungu. Aliyekuwa hana ilmu hamjui Mwenyezi Mungu kabisa. Kwa hivyo kila mtu akiwa na ilmu ndo kila anavyozidi kuwa na ucha Mungu, ndo maana yake. Hawezi mtu mjinga hata kama ataabudu miaka 1000, basi ibada zake zote zitakuwa ni kama rakaa moja tu ya mtu mwenye elimu, kwa sababu mwenye ilmu anafanya jambo kwa kulijua na kulitambua. Kwa hivi Mwenyezi Mungu akasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, kwa hakika si vinginevyo isipokuwa ni kwamba wale wenye kumcha Mungu, kwenye kumuogopa hasa Mwenyezi Mungu ni wanachuoni. Kisha akasema tena katika aya nyingine, yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Mwenyezi Mungu huwanyanyua wale wenye elimu miongoni walioamini miongoni kwenu. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Mwenyezi Mungu huwanyanyua wale ambao kwamba wameamini. Waumini wako darajati, mpaka mitume wako nani darajati. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, hata hao mitume Mwenyezi Mungu kawafadhilisha juu yao na juu yao na juu, wako juu zaidi, wengine katikati. Minhum man kallama Allah, kuna Mwenyezi Mungu ambao amesema nao, kuna kadha kadha. Hao mitume, sikwambii waumini, waumini wanatofautiana katika daraja, lakini walladhina utul ilma darajat, na wale ambao kwa wamepewa elimu ama hao kwa hakika daraja zao za juu kabisa. Iwe itakavyokuwa, aliyekuwa na ilmu hawezi kuwa sawa na asiyekuwa nayo. Iwe itakavyokuwa, aliyekuwa na ilmu hawezi kuwa ucha Mungu wake sawa na asiyekuwa nayo hata siku moja. Na aya ziko nyingi na hadithi ziko nyingi za kusema, lakini hata maulama wamesema vile vile. Yaqulu al-Imam Shafi'i rahimahullah, al-ilmu ma nafa'a, elimu ni ile ambayo kwamba inasaidia, elimu ile ambayo kwamba yenye manufaa. Laisa al-ilmu ma hufidha, sio elimu kuhifadhi tu ikawa mtu kahifadhi anasoma kama kasuku, hapana. Bal al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah naye akasema, annasu muhtajuna ila al-ilmi, watu wanahitaji sana elimu, akthara min hajatihim ila at-ta'ami wash-sharabi, kuliko wanavyohitaji ya chakula na kinywaji. Allahu akbar. Watu wanahitajia zaidi elimu kuliko wanavyohitajia chakula na kinywaji. Al-Imam Ahmad bin Hanbal anasema hivi. Kwa nini? Kwa sababu chakula na kinywaji ni vitu ambavyo kwamba vinakwenda kuuhuisha mwili, na mwili unatumika duniani, baada ya muda mwili unakwisha kazi yake. Roho inapotoka mwili ule unarudishwa kwa Mwenyezi Mungu, unazikwa chini na unaoza. Lakini ilmu inafanya nini? Ilmu inakwenda katika kifua, kifua ambacho kwamba kikibebe ilmu hicho kinakuwa kitukufu mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana akasema kwamba annasu muhtajuna ila ilmi, watu wanahitaji sana elimu, akthara zaidi wanahitaji elimu, min hajatihim ila taam washarabi, kuliko wanavyohitaji chakula na kinywaji. Bal alimamu Hasan al-Basri rahimahullah yaqul al-ulamau fil ardi mithlu an-nujum fi sama, wanachuoni katika hii ardhi ni kama nyota za mbinguni. Nyota zinawangaza duniani na kutoa mwangaza, ndio kama maulama wanachuoni wanamurika katika nyoyo na maisha ya watu na kuwafafanulia na kuwaelekeza njia na namna za kumwabudu Mwenyezi Mungu wao. Vile vile Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema al-ulama warathatul anbiya, hakika wanachuoni ndo warithi wa mitume. Fa innal anbiya, lakini hao mitume hakika lam yuwarithu dinaran wala dirhama, hawakuacha mapesa madinar wala dirham kwamba zitakuja kurithiwa, lakini nini? Wa innama warathu ilma, wanafanya nini maulama wanachuoni?
Wanarithisha elimu, ndio kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo haya ni maneno tumesema, ayati tumekuja, maneno ya wanachuoni, na mwisho Mtume akasema man salaka tariqan. Haya ndio mimi na wewe ambao hatujui kitu. Man, mtu ambaye kwamba salaka tariqan, ameshikamana na njia kama hivi katika darsa, njia ambayo kwamba yaltamisu fihi ilma, ile njia inashikamana shikamana na elimu ndani yake. Mara unaambua Mtume kasema, mara unaambua Mwenyezi Mungu kasema, mara kasema alimamu fulani, mara kasema shekhe hakadha. Mtu anajihusisha na katika vikundi au madarisi au majalisi ambayo kwamba inashikamana na ilmu. Mtume kasema sahala Allahu lahu bihi, Mwenyezi Mungu kwa makazi hayo, kwa kujihusisha kwake huko, Mwenyezi Mungu anamwepesishia tariqan ila aljanna, tariqan ila aljanna, anamwepesishia mtu kama huyu njia ya kwenda peponi. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Kwa hivi sasa twende katika kutaja hadithi ambapo Al-Hafidh Al-Mundhiri ametuwekea katika mlango huu. Kwanza hadithi ya Muawiya, hadithi ya Muawiya radhiallahu anhu qala, amesema Muawiya, Mwenyezi Mungu amwie radhi, ya kwamba Mtume Mwenyezi Mungu amesema man yuridillahu bihi khairan, mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu anamtakia khairi. Man, mtu ambaye kwamba yeyote yule, yuridillahu bihi khairan, Mwenyezi Mungu amtakia mtu huyo khairi. Subhanallah, yani Mwenyezi Mungu kamuumba mwanadamu na kisha akamteua na akampa privilege fulani ziada kuliko mwingine. Kwa mfano wakati kama huu kuna watu wamekaa katika majalisi za siasa, kuna watu katika majalisi za mipira, kuna watu katika majalisi na maskani na vikao vya karata na vya kahawa na kadhalika. Hawa Mwenyezi Mungu hajawachagua kwa mujibu wa hadithi ya Mtume. Hawa Mwenyezi Mungu hajawachagua. Mwenyezi Mtume anasema man yuridillahu bihi khaira, yule ambaye Mwenyezi Mungu amtakia kheri, yufaqihu fi din, basi Mwenyezi Mungu humfakihisha, humfundisha, humteua, humfanya atanabahi na kujifundisha dini. Hadithi hapa imekuja kwa kifupi, hadithi imekuja kwa kifupi, lakini tutaeleza kwa kirefu. Kwa hiyo tunaona kwamba ilmu ni kitu ambacho kwamba hata Mwenyezi Mungu anampa yule aliyempenda. Wanasema maulama kwamba Mwenyezi Mungu anampa mali anayempenda na asiyempenda, anampa Mwenyezi Mungu. Kwani wewe huoni namna gani Mwenyezi Mungu alimpa Qarun mali mpaka Mwenyezi Allah akasema katika Qur'ani, inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bilusbati ulil quwwa. Anazungumzia Mwenyezi Mungu mali aliyompa Qarun, ambayo kwamba hata zile funguo za kubeba za kufungulia milango yake inabidi wapatikane vikaka wanyanyua vyuma wajabebe, wanabeba funguo za mali aliyokuwa nayo Qarun. Huyo mtu kapewa mali kweli kweli. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu humpa mali amtakaye na asiyemtaka, anayempenda na asiyempenda, Mungu humpa mali. Lakini Mwenyezi Mungu hampi elimu asiyempenda hata siku moja. Na ndio maana Mtume akasema kwamba man yuridillahu bi khaira, yule ambaye Mwenyezi Mungu amtakia kheri, ndio Mwenyezi Mungu mtu huyo humfanya akampa elimu. Dalili ya wazi kabisa. Kinyume chake ni kwamba man lam yufaqihu fi dini, yule ambaye kwamba hakufunguliwa na Mwenyezi Mungu katika dini, hajui mambo ya dini haya, hajashughulika nayo, yeye kutwa nzima akenda akirudi katika kichwa chake anakwenda mambo ya mipira, mambo ya dunia, basi huyu mtu kama huyu Mwenyezi Mungu hakumtakia kheri hata siku moja. Mafhumu mukhalafa ni kwamba mtu huyu Mwenyezi Mungu hajamtakia kheri hata mara moja. Man lam yufaqihu fi din la yuradu bi khairan wa kafa bidhalika hasratun wa shaqaa, na kwa hakika yatosha hiyo kuwa ni hasara na maangamio. Ikiwa Mungu aliyekuumba Hakukutakia kheri, unadhani kuna mwingine atakutakia kheri duniani hii? Hakuna. Mtu atapotea tu, atapotea tu. Tayib, khairi yani manfaa, man yurid lahu bi khaira, mtu ambaye Mwenyezi Mungu anamtakia manfaa ya duniani na akhera, ndio Mwenyezi Mungu humpa ilmu. Yufaqihu ay yufahimuhu fi din, humfahamisha dini. Na yote maneno mawili ni sawa sawa, wakilahuma sahihul maana. Na anaweza mtu akawa akapewa elimu lakini asipewe hikma na uchamungu, yule bado kabisa yuko mbali nayo. Ndio maana Mtume akatumia neno fiqhi. Siku moja aliulizwa al-Imam Hasan al-Basri rahimahullah suala, akajibu suala lile. Alipomaliza kujibu, mmoja katika wale ambao waliuliza akawa hakutosheka na jawabu lile, akamwambia inna fuqahaana, hakika wanachuoni wetu. Subhanallah. Na hapa ndipo tunapotakiwa tujifunde sisi. Unapomuuliza mwanachuoni elimu, basi kuwa katika wale ambao wanataka kujifundisha, usiwe katika wale ambao kama wanataka kubisha kwamba sisi mbona shekhe fulani kasema hivi, mbona nimemsikia mwalimu fulani kasema hivi, utakuwa unakosea. Akasema inna fuqahaana la yaquluna mithla hadha, sisi wanachuoni wetu hawasemi kama hivi, yani hawajibu hivi. Mtu anamjibu al-Imam Hasan al-Basri rahimahullahu alayhi kwa jawabu ambalo kampa, yani kama vile anamchallenge kwamba sisi wanazuoni wetu, sisi kwetu huko ndo kwenye elimu, wanazuoni wetu wana elimu, hawasemi maneno kama haya. Sikiliza Imam maneno alomwambia, akamwambia wa hal raaita faqihan qat, wewe bana ushapata kumuona mtu faqihi mpaka useme kwamba wanachuoni wetu? Umeshapata kumuona mwanachuoni wewe? Kisha kabla hajajibu akamwambia definition, taarifu ya mwanachuoni kwa mujibu wa al-Imam Hasan al-Basri. Akamwambia hivi kwamba alfaqihu alqaimu laila, ukisikia mtu mwanachuoni yule ambaye kwamba anasimama usiku kuswali, asaimu naharahu, anafunga mchana kwa maana saumu za suna, azahid fi dunia, anaipa nyongo dunia, maisha yake hawi katika kupambania dunia aipate halali na haramu, anachukua yeye tu, hapana. Alladhi la yudari wala yumari, hajioneshi wala hajinyanyui wala hajikwezi. Yanshuru hikmat Allahi, siku zote yuko tayari kueneza hikma za Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Fa in qubilat minhu hamidallah, anayosema akayatoa kwa watu, watu wakubali, kumshukuru Mwenyezi Mungu, wala hafanyi tabu yote. Wa in ruddat alayhi, na ikatokea mtu kamrudi sema hapana, isiyo hivyo, kuna kitu kadha kadha kadha. Wa in ruddat ilayhi, basi wafiqahu an Allahi amrahu wa nahyahu, yale mambo yake usema Mwenyezi Mungu ndo kajalia hivi na we hivi, haendi kwamba lazima ninavyotaka mimi ndivyo hivyo, hafanyi vitu kama hicho. Hivi ninavyokufundisha ndo hivi, wewe unaona kama sivyo, basi hapana ugomvi, hapana ugomvi wote. Kwa hiyo wa in ruddat alayhi, akikataliwa, pakiwa na ubishi, kuna kitu gani, hamidallah ta'ala, umshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu nashukuru, mimi kile ambacho wajibu wangu kufikisha nimefikisha, matokeo ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kisha akasema tena wa alima min sifatihi ma yuhibbuhu Allahu ta'ala wa yakrahu, na anajua katika sifa ambazo Mwenyezi Mungu, katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda yote yale mwanachuoni au anayajua. Fadhalika huwa alalimu alladhi qila fihi, huyo ndiyo mwanachuoni ambao hapa amesema nini, man yuridillahu bi khairan yufaqihu fi din, huyo mwanachuoni huyo.
Sio mwanachuoni ambao anakulazimisha lazima ufanye vile atakavyo yeye, hapana. Anakubainishia, wama alaina illa albalagh, anakufikishia, anakuwekea wazi, palipobakia khiari yako mwenyewe. Ukikubali alhamdulillah, na ukikataa alhamdulillah. Alhamdulillah, kwa nini umekataa? Kwa sababu mimi nimeshafikisha wajibu wangu. Ni juu yako, ni juu yako mwenyewe kukubali kile ulichoambiwa ambacho kiko mbele yako, ama ukakataa. Huyo ndio mwanachuoni ambaye kwamba Mtume kamtaja katika hadithi hii kwamba man yuridillahu bihi khaira yufaqihuhu fi din. Hii ni hadithi ya kwanza. Hadithi hii inakwenda warawahu at-Tabrani, kwanza rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Ibn Majah, wa rawahu Abu Ya'la wa zada fihi wa man lam yufaqihu lam yubali fihi. Katika mapokezi ya Imam Abu Ya'la kuna ziada ya kwamba na yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu hakumfungua kichwa chake akamshughulisha na mambo ya elimu, huyu Mungu kamwachilia mbali, hajamjali. Kamuona kwamba katika watu tu, hajamjali, lam yubali fihi. Warawahu at-Tabrani fi al-Kabir, na vile vile imekuja katika kitabu cha Imam at-Tabrani wa lafdhuhu imekuja hivi, Mtume akasema, yakulu, anasema nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu akisema, Abu ile Muawiya, ya ayuhan nasu, enyi watu, innamal ilmu bitaallumi, hii elimu haipatikani ila kwa kujifunza. Hapa tuelewane vizuri, innamal ilmu bitaallumi, elimu itapatikana kwa kujifunza. Tuache tabia zile za ajabu ajabu kwamba kuna mtoto kazaliwa huko Sharifu, kazaliwa mtoto miaka 3 anajua kila dua, ana makarama mtoto huyo. Wewe ukienda kikweke mkono tu kama kipara unatoa nywele. Ama neno gani bana? Ikiwa mtume Mwenyezi Mungu, sallu ala nabi, alipelekewa malaika Jibrili akamfundishe, na kisha Mwenyezi Mungu akataja waziwazi, allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausaina au adna fa auha ila abdihi ma auha. Mwalimu wake akasogea mpaka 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 mpaka, allamahu shadidul quwa, akafundishwa na mwalimu mwenye nguvu kweli kweli ambaye Jibril. Leo atokee mtu awe na elimu hivi hivi tu, hajafundishwa kitu, basi imekuwa Isa bin Maryam huyo. Na hao watoto waliosema udogoni wakapewa elimu na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kawataja ndani ya Qur'ani. Wa kwanza Nabii Isa, ikawazi katika sura tu Maryam, baada ya mama yake kumzaa tu, Mayahudi wakataka kumfisidi na kumwangamiza. Mwenyezi Mungu asema wazi, fa asharat ilayhi, akaashiria Bi Maryam kuonyesha kwa kitoto chake alichokibeba. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, wakashangaa tutasemaje na kitoto kichanga kimekibebwa katika bele kwake. Qala inni abdullah atani alkitab waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aynama kunt wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Thumma madha? Dhalika Isa ibn Maryam. Ismu ishara dhalika, huyo ndo Isa Mwenyezi Mungu alompa uwezo wa kusema akiwa mchanga. Dhalika Isa ibn Maryam. Hatukuambiwa dhalika sharifu fulani, hatujaambiwa hivyo, hatukuambiwa hivyo. Qur'ani iko mpaka leo haijafutika wala haitofutika inshallah. Dhalika, huyo aliyosema hivyo ni Isa ibn Maryam, qaula alhaqi alladhi fihi yamtarun. Mwingine ni mtoto aliyeshuhudia kisa cha Nabii Yusuf aliyotaka kubakwa na mwanamke, kwa shahida shahidun min ahlihi, akashuhudia mtoto mchanga akasema, Mwenyezi Mungu kataja wote katika Qur'ani. Mwingine kisa cha Jureij, watoto kama watatu wanne ambao wanajulikana kabisa, imesema wazi kabisa katika Qur'ani zimo. Sasa haya mambo yanakujaje? Unakuja kudanganywa Waislamu mzima unapelekwa pahali hadi kuna kitoto kimoja hivi. Innamal ilmu Bitaallumi, hakika ya elimu kwa nini? Kwa kujifundisha. Walfiqhu bitafaquhi, na vile vile fiqhi yani ni kujua milango ya ibada. Fiqhi maana yake ni kujua ibada yako ikoje, ukajua swala yangu hii ya Isha rakaa 4, na katika rakaa ya kwanza kuna suratul Fatiha ambayo usiposoma swala itabatilika, na kuna sijida ngapi, na kuna rukuu ngapi, nini mustahaba zake katika sala, nini suna zake, nini hayati zake, nini faradhi zake. Hizi uzijue, ndo fiqhi yenyewe hiyo. Hujui kwa kuota, si kweli? Hakuna mtu ataota usiku, nimeota nguzo za swala 17. Hakuna kitu kama hicho. Lazima mtu ujifundishe. Walfiqhu bitafaquhi. Kisha ndo akasema waman yurid lahu bi khairan yufaqihu fi din, na yule ambaye Mwenyezi Mungu humtakia kheri, basi mtu kama huyo humfungua kifua chake katika mambo ya dini. Wa innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, na hakika wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu katika waja wake ni nani? Ni wanachuoni. Hiyo ilikuwa ni hadithi ya kwanza. Tuende sasa katika hadithi ya pili. Wa an Abdillah, na kutokana na Abdallah, yani Ibn Mas'ud. Anakuwekea wazi Ibn Mas'ud, maana Abdallah wakati wa mtume walikuwa ni wengi, mpaka wakijulikana khamsatu abadila, Abdallah watano. Alikuweko Abdallah ibn Umar, alikuweko huyu tunataja sasa Ibn Mas'udi, alikuweko Ibn Abbasi, alikuweko Ibn Amru, alikuweko Ibn Zubair, Abdullah ibn Zubair, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas. Kwa hiyo anakuambia hapa anamkusudia nani? Yani Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud ndio anakusudiwa hapa. Qala, amesema, anasema amesema mjumbe Mwenyezi Mungu, idha arada Allahu bi'abdihi khairan, kwa hakika Mwenyezi Mungu anapomtakia mja wake mambo ya kheri. Idha arada Allahu bi'abdihi khairan faqahahu fi ddin, basi humfungua na kumfanya kuifahamu nini dini yake. Wa alhamahu, mbona haitwi? Kwa hiyo mwanachuoni mambo kama haya anafahamu. Mwanachuoni mambo kama haya anafahamu. Akasema mmoja katika maimam, al-Imam Malik rahimahullah, yaqul al-Imam Malik, laisa al-ilm bikathrati riwaya, elimu sio kujua riwaya nyingi, ikisema mambo mengi kujua, hapana. Wa innama huwa nurun, elimu ni nuru. Yadahu Allahu, Mwenyezi Mungu anaitia, fi qulubi, fil qulubi, katika nyoyo. Tumeelewana? Elimu ni nini? Ni nuru. Yadahu Allahu fil qulubi, anatia katika nyoyo, kisha moyo ule mtu kama yule yadriku fahma almaani, anaanza kufahamu maana za misamiati na riwayati. Hapo mtu yule anafahamu. Faman arada alfahma, yule ambaye anataka kufahamu kweli kweli, sasa amche Mungu, Mungu atampa. Wattaqullaha wa yuallimukum Allah. Ukimcha Mungu, Mungu ndo atakupa elimu, anakufungua. Kwa sababu wapo wanachuoni wengi tu ambao wanajua riwaya nyingi na nikasema aya hii kadha kadha, lakini ukija upande wa amali zake, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni mtu ambaye kwamba wanawatu wote wanalisikitika naye. Shekhe ukimwambia fulani, mimi kadha, fulani, kila ukimtaja mbele ya mtu anakuambia mimi kanitenda hivi, mimi kanidhulumu hivi, mimi. Sasa huyu unakuwa kwa hakika hana elimu. Kujua riwaya nyingi sio maana ya kuelimika. Kwa hiyo ilmu iko namna hiyo. Twenda katika hadithi. Hadithi rawahu al-Bazzar wa at-Tabrani fi al-Kabir bi isnadi la basa fihi. Imam al-Bazzar ameipokea, Imam at-Tabrani katika kitabu chake Mujam al-Kabir, riwaya yake haina shaka ndani yake, haina ubaya wote. Wa an Ibn Umara, na vile vile imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umara radhiallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amwiradhi yeye na baba yake Umar bin Khattab radhiallahu anhu, anasema, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, afdalul ibadati alfiqhu, ibada iliyokuwa bora kuliko zote ni fiqhi. Nini maana yake? Kama watu wawili wamekwenda pahala, mmoja kakaa kufika tu kakaa darasani anasoma, na mwingine kufika kasimama anaswali mbili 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 mbili, sunna inakubalika. Lakini huyu aliyefaa kujifundisha, huyu ndio bora zaidi. Tumeelewana? Huyu ndio nini? Ndio bora zaidi. Vile vile hadithi yatufundisha kwamba kumbe kusoma ni ibada. Si Mtume akasema afdalul ibadati, ibada iliyokuwa bora alfiqhu, wa afdalu din alwara, na dini hasa iliyokuwa bora zaidi. Ukisikia mtu ana dini hasa ni mtu kuwa na uchamungu wa kuchunga, hii halali yangu, hii si halali yangu, hii itanitia katika shaka, mimi naiacha. Nikivaa hapa bukta nitaonekana mimi nakwenda uchi. Mimi nikivaa kapelo nikageuza nyuma, hata kama kweli si haramu, lakini watu wataanza kunishuku. Mimi nikiingia baa kwenda kununua chipsi, watu wataanza kujiuliza, hey, ina maana shekhe hujaona chipsi popote inapouzwa mpaka baa? Kenda kununua kweli chipsi baa, lakini hakuona kote kuna kuuzwa chipsi mpaka baa. Ina maana hachungi nini? Murwa. Lazima uchunge nini? Murwa. Tumeelewana eh? Nikionekana nimepatana na kitoto cha kike kimekuwa kuwa hivi, kimependeza pendeza watu, kimevaa vibaya, itaonekana mimi. Lazima ujali, uchunge, usiingie katika tuhuma. Mpaka sema kwamba man dakhila madakhila su'i tuhima, man dakhala madakhila su'i tuhuma, mtu ambaye kwamba anaingia pahala pabaya kama hapo baa, kweli njaa inamuuma kweli, na pale pana chipsi tena nzuri tena rahisi chipsi zake, lakini bwana wangu we hukuona we popote zaidi ya baa. Tunaelewana eh? Unatutia shaka bwana. Kwa hiyo dini iliyo bora zaidi ni kuchunga alwara, ni kuchunga. Walwara fi al-asli alkafu anil maharimi, na katika asili hasa hii wara maana yake nini? Ni kujizuia na mambo ambayo kwamba ni haramu nayo, wataharruj minhu. Tumeelewana eh? Twende kwanza hadithi hii, rawahu Tabarani fi maajimihi thalatha. Imam Tabarani kaipeka katika vitabu vyake vitatu kapokea hii hadithi hii, lakini wa fi isnadihi Muhammad ibn Abi Laila, na katika mapokezi yake kuna bwana huyu ambaye anaitwa Muhammad ibn Abi Laila. Twende katika hadithi ya nne insha Allah. Wa an Hudhaifa, wa an man? Hudhaifa ibn al-Yamani radiyallahu anhu, sahabi jalil. Tunamjua Hudhaifa ni nani eh? Hudhaifa ni katika masahaba watukufu mno wa Mtume Mwenyezi Mungu. Bali Hudhaifa ni yule sahaba ambaye kwamba Mtume Mwenyezi Mungu akimpa siri alimueleza. Tumeelewana eh? Kwa hiyo tokana na Hudhaifa, Mwenyezi Mungu amwiradhi, anasema amesema Mjumbe wa Mwenyezi Mungu, fadlul ilmi khairun min fadlil ibada, ubora na utukufu, fadhila za elimu ni bora sana kuliko fadhila za nini? Ibada. Wa khairi dinikum alwara, tunarudi pale pale, na dini bora iliyokuwa kwa ni nini? Ni wara. Wara ay zuhdi. Zuhdi yani at-taharri wa ijtinabu shubhati, ni mtu kujichunga na kuepukana na mambo shubha shubha shubha.
Sijui tunafahamu tuna nini, tunafahamu maana shubha. Shubha maana yake ni jamani, tunataka tujue kwanza. Vijana mnafahamu maana shubha? Aha. Shubha ni jambo ambalo kwamba lina utata utata hivi, ndio shubha. Maanake wengine wanasema hii sawa, wengine wanasema hii sio sawa. Tumeelewana? Linashabihiana na halali, linashabihiana na nini? Na haramu. Sasa ucha Mungu ni kuepukana nalo kabisa jambo lile. Tumeelewana eh? Ucha Mungu ni nini? Kuepukana kabisa jambo lolote ambalo kwamba halina hakika ndani yake, mimi jambo hili silitaki. Huo ndo zuhudi, kuipa nyongo dunia, au inaandamana na neno Mtume sema alwara. Kwa hiyo tunaona kwamba ubora wa kufanya ibada ni bora zaidi, ubora wa kutafuta ilmu ni bora zaidi kuliko ubora wa kufanya ibada. Kwa nini? Kwa sababu waman bighairi ilmihi ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, na yule ambaye kwamba hutenda bila kuwa na elimu ya kutosha katika jambo lile, basi amali zake hizo zinarudishwa mwenyewe kwa Mungu, hazitakiwi. Tumefahamiana eh? Amali zake hizo hazitakiwi, zinarudishwa, kwa sababu hakika elimu ni kwa kujifundisha na sio kwa kudhania na kufuatafuata mkumbo. Watu wanafanya na mimi ninafanya. Wa khairu dinikum alwara, na dini iliyokuwa bora zaidi kwenu ni nini? Ni wara. Tumalize hadithi ya mwisho katika mlango huu. Wa an Abdullah ibn Amr radhiallahu anhuma, na kutokana na Abdullah ibn Amr, Mwenyezi Mungu ameradhi yeye na baba yake Amr ibn al-As. Mashallah, leo hadithi za leo zimepambana ma Abdullah tu. Tumeanza na Ibn Mas'ud, tukaja Ibn Umara, na sasa tukaja na Ibn Amr. Asema Abdullah ibn Amr radhiallahu anhuma, qalilul ilm, amesema Mtume Mwenyezi Mungu, qalilul ilmi khairun min kathiri ibada, kuwa na elimu ndogo chache ya kufahamu baadhi ya mambo ukajua vizuri sana ni bora kuliko kuwa na ibada nyingi unazifanya. Narudia tena, kuwa na elimu chache. Kwa mathalan katika siku kama hizi ukafahamishwa kwamba bwana we tambua kwamba hizi ni katika siku 10 tukufu. Siku hizi kila amali Mwenyezi Mungu anainyanyua inakuwa bora, Mwenyezi Mungu anaipenda. Ukaingia ukafanyia kazi kwa ushahidi uliopewa, ni bora kuliko yule ambaye kwamba akaingia kufunga na kufanya mambo mengine hali ya kuwa hajui anachokifanya ni kitu gani. Elimu iliyokuwa chache ni bora kuliko ibada nyingi. Wakafa bilmar'i fiqha, na yatosha kabisa mtu kuwa faqihi, yani mwenye kuelewa, idha abada Allah, ikiwa atamwabudu Mwenyezi Mungu. Ikiwa atamwabudu nani? Mwenyezi Mungu. Inakuwa ni mtu ambaye kwamba anasali asubuhi, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha, anasali kwa kipindi, anahudhuria kama majalis kama hivi, kwake ni bora hivyo, ni bora hivyo. Wakafa bilmar'i fiqa, tayari ana fiqhi, kwa sababu kuna fiqhi nyingine haikulazimu wewe. Yani wewe kwa mfano Sheikh, ujue ibada yako, sala iko vipi, inafanya vipi, inatosha. Hutakii wewe kujua madini ya dhahabu vipi yanatolewa dhahabu, ni zaka yake. Sijui mnaelewa, sijui. Sheikh Hemedi hapa akijua tu sala yake ikoje, saumu yake ikoje, utukufu wake, inatosha katika ilmu. Hataki kutaka kujua sasa, sasa kwani kule katika machimbo inakuwa vipi? Ile dhahabu ikichimbwa pale kabla haijachujwa, au katika ule mchanga ule, au katika wallahi inanishughulisha hivi. Bwana wangu we, si yako haya. Tunaelewana eh? Haya yana wenyewe wachimbaji. Tunafahamiana eh? Au mtu kama Abdul Karim nafsi yake inahangaika kutoa chakula hakipati. Akipata kidogo nashukuru alhamdulillah imepita. Sasa aanze kushughulika sasa vipi kuhiji, ukifika kule Arafa inakuwaje kule? Kuna kilima nasikia kuna kona hivi, nasikia kuna majabali, kutakuwa vipi? Sasa nitalala leo kwa nini? La, sijajua bado watu wanakwenda vipi kule. We bwana vipi bwana we bwana, imekuhusu nini bwana we? Pesa za kwenda Mlandizi huna, utapata pesa kwenda hija? Achilie mbali wenye shughuli zao. Sijui mnanielewa sijui? Bwana, kila jambo kuna namna yake. Mambo mengine unatafuta unajitia mashaka ya bure, hulali usiku kucha unafikiria kule Arafa vipi, ukichoka utaka kitako. Nasikia Arafa watu wanasimama, kuna siku wakisimama katika Arafa. Sasa ikichoka itakuwaje? Vipi wewe bwana wewe? Tumeelewana eh? Kwa hiyo ilmu yenye kukuhusu ni hiyo kuijua tu ni ibada. Kisha wakafaa bil mar'i fiqan idha abada Allah, wakafaa bil mar'i jahlan idha ujiba bi ra'yihi. Allahu akbar. Na yatosha mtu kuwa ni mjinga hata kama ana elimu vipi, ikiwa anataka yeye vile anavyoona yeye tu, rai yake ndio ifatwe, huyu mjinga hata kama ana elimu vipi. Wakafaa bil mar'i jahlan, yatosha kabisa mtu kuwa ni mjinga idha ujiba bi ra'yihi, pindi atakapojiona kwa rai yake, yani ra'yuhu musibu, yeye kila siku yeye anavyoona yeye ndo sawa, waliobakia wote hawajui kitu. Wewe ndio hujui kitu. Tumeelewana eh? Ikiwa Mtume Mwenyezi Mungu aliwauliza masahaba zake akawaambia ashiruni, jamani nishaurini, sasa itakuwa yeye tena mwenzangu mie. Na wapo watu kama hawa wanasema kwamba leteni maswali, mimi hapa hakuna kichwa shinda. Nyinyi mnasema nini kwani? Mna swala gani kwani? Yaani yeye kabeba ilmu yote. Ile neno la adri au la alami halijui kabisa. Wewe unasema leteni kitu gani kitu gani? Kila swala lilokuja anajibu analojua na swala lilojiwa, ndipo ilivyokuwa sifa, lakini yeye lazima ajibu tu. Hatari. Kwa hiyo wakafaa bil mar'i jahlan idha ujiba bi ra'yihi. Rawahu Tabrani fi al-Awsat wa fi isnad Ishaq ibn Usaid wa fihi tawthiq lin. Anaelezea kusiku hadithi hii Imam Tabrani imepokea na Imam al-Baihaqi vile vile amepokea. Tusimame hapa kwa sababu kuna swala lile moja liliulizwa iliyopita, nikasema swala hili silijui, ngoja kwanza tukaliangalie. Swala lilikuja juu ya Khawariji, sijui yule aliouliza yupo na wewe ulize eh? Haya, man humul khawarij? Khawariji ni nani? Khawariji ni watu ambao kwanza kwa neno lenyewe linatokana na neno kharaja, kutoka. Kharaja nini? Kutoka. Kwa hiyo khawariji ni wale ambao kwamba wametoka nje, wamejitenga, ndo khawariji. Asili yao nini? Hawa walianza wakati wa, yani ni fitna ya kwanza kabisa katika Uislamu, baada ya kuuliwa Sayyidina Umar radhiallahu anhu, akauliwa Uthman, vikaja vita baina ya Muawiya na Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, baina ya makundi mawili ya Waislamu, vikapiganwa vita vile. Kundi la Muawiya wakasema kwamba jamani, sisi sote ni Waislamu, tuhukumiane kwa mujibu wa nini? Wa Uislamu. Wakachukua msahafu wakabandika juu ya panga zao, wakaweka juu. Jamani, tuweke juu nini msahafu ndio ufanye nini? Ndio tuhukumie. Saidina Ali radhiallahu anhu alipopelekwa rai hii kwanza akakataa. Lakini kuna kikundi huko kama bwana, sikiza bwana wewe, hii rai ndio ukubali. Ukikataa hii, unamwona Uthman kakataa, tumemfanya nini? Tumemuua. Sasa na wewe angalia vizuri, wewe hutaki kuhukumu kwa Mwenyezi Mungu, basi. Kwa hiyo wao wakamuona Saidina Ali na Muawiya wote kama ni nani? Wamekosea. Kwa nini? Kwa sababu watu wawili, Saidina Ali alimteua Abdullah ibn Abbas kuwa ni mwakilishi wake, na Muawiya alimteua Amr ibn al-As kuwa ni mwakilishi wake.
Kwa hivyo Khawarij wakasema kwamba namna gani nyinyi mnachagua watu kuwa moja bila Mwenyezi Mungu? Hatukubali bana, sisi hatukubali. Wao ni watu ambao kwamba ashaddun fi dini, wakali mno katika dini. Wao katika sheria zao ni kwamba ukimwona mtu kazini kata kichwa, kafiri. Ukifanya minal kabair, katika madhambi makubwa, we kafiri wa kuuawa watu. Tumeelewana eh? Ukifanya jambo lolote katika kabair, madhambi makubwa, inakuwa ni mtu wa kuuawa. Kwa hiyo wakaendelea misimamo kama hii, wakasumbua kweli katika sheria na serikali za Kiislamu, wakawasumbua makhalifa waliokuja baada, viongozi waliokuja baada ya Sayyidina Ali radhiallahu anhu sana, wakasumbua. Na fikra zao zikaendelea kwa kutiwa ushawishi na Mayahudi na wengineo kama mnavyojua. Tena wakaja kina ISS, wote fikra zao ni zile zile, ni zile zile. Hao kwa kifupi ndio Khawarij. Wallahu a'lam. Naam, kuna suala la ziada? Kuna suala la ziada? Mzee Suleiman anauliza, anasema kuna msemo unaosema kwamba elimu ndogo ni udhia. Si ndio hicho tulichokisema? Ndio hicho tulichosema sisi hapa kwamba ikiwa mtu atajiona rai yake ndo ahakun wa sawabun, basi huyo tayari ni katika watu wenye matatizo, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe anatuambia wama utitu min ilmi illa qalil, hakika elimu niliyopewa ni ndogo. Vipi mtu atasema anajua kila kitu? Hakuna anajua kila kitu. Kwa hiyo ndio maana elimu ndogo ni udhia. Mwenifahamu? Sijui hujafahamu. Haya, kwa mfano imamu anaswalisha hapa, imamu anaswalisha akasema katika sala yake akaanza innal ladhina amanu wa amilus salihat, akakwama, kashindwa kuendelea. Anarudia tena innal ladhina amanu wa amilus salihat, kakwama. Sasa wale wenye elimu ndogo ndio watozuka haraka haraka, lahum ajrun ghairu mamnun, watapiga kelele. Hawajui kwamba hii innal ladhina amanu wa amilus salihat katika Qur'ani zipo si moja mbili wala tatu. Sasa yule mwenye ilmu alofahamu Qur'an alihifadhi ananyamaza kimya, kwa sababu anajua sijui huyu anapita wapi huyu bwana. Lakini huyu mwenzangu mie mwenye elimu chache ndo ataruka haraka haraka, ole jamani, we vipi? Huu ni mfano nakupigieni kwa sababu nimeshaona hapa. Nazungumzia mambo ambayo yashatokea hapa. Na si kila anaposimama imam manake nini? Kakosea au kasahau. Hapana. Wakati mwingine anavuta maana ya aya. Aya imeathiri, anavuta zaidi maana yake ipate kuingia vizuri. Wakati mwingine kuna kitu anajaribu kukistress zaidi. Kwa hiyo kuna aya kama ile sehemu 3, 4 mpaka 5. Lakini mwenyewe aliyehifadhi juzu yake ya Tabaraka na Amma ndo anaruka kwa sauti pepo, hata kama kwa sauti safu ya 3, lakini yeye ndo anakosoa yeye sasa. Sasa elimu ndogo nini? Ni udhia. Mwenye elimu alofahamu Qur'an anaweza kimya, anajua kwamba huyu sijui anapita wapi, sijui anakusudia ile iliyokuwa katika juzuu ya 4, sijui katika surati Safat, sijui katika sura gani, basi nyamaze. Na mwisho wa habari madhali ni Qur'ani, basi hataki kata hapo hapo, sala nini? Sala imesihi. Madhali sio suratul Fatiha, ziba, nyamaza ulimi wako mpaka uwe na hakika yaqini Kwamba hichi ndicho jibu. Elimu ndogo ni udhia. Naam, kuna swala la ziada? Hakuna swala la ziada.
Swali.
Naam.
Umetueleza hapa kwamba pale unapokuwa unajihadhari, unaweka tahadhari ya kufanya jambo baya, ni ibada bora zaidi kuliko ibada nyingine.
Naam.
Sasa unatuambia kwamba ibada bora kuliko zote ni swala. Hebu tuweke sawa hapo.
Naam. Sawa sawa, yote maneno mawili ni hadithi za Mtume sallam, lakini kila moja lina pahala pake. Kila moja lina pahala pake. Kujihadhar maana yake ni kwamba mtu kasoma na kafahamu maana ya halali na haramu, kwa hivyo anahadhari sana asije akaingia katika haramu, anachunga. Ama upande wa ibada imekuja, bali ibada bora jihadi vile vile ni katika ibada bora imekuja, swala vile katika ibada bora imekuja. Ndio maana katika masuala ya hadithi, tunaposoma hadithi unatakiwa ujue sababu alwurudi. Katika Qur'ani kuna sababu nuzuli, yani ile imeshuka aya, kwa mfano alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Aya hii sababu yake nini kushuka? Sababu yake ilikuwa Mtume sallam asimama siku Arafa na hutubia katika viwanja akasema, sababu yake ni ile Mtume akashusha aya ile, dini ikakamilika. Sababu nuzuli katika Qur'ani zima. Na katika hadithi kuna kitu kuna sababu wurudi, yani haya maneno Mtume aliyasema wakati gani? Kumbe Mtume alikuwa akifundisha swala, ndio maana akasema swala ndio ibada bora. Na kuna siku Mtume alikuwa akifundisha mambo ya halali na haramu, akasema kwamba ibada bora ni kuchunga halali na haramu, inategemea pahala gani. Unanifahamu Sheikh? Ehe, kwa hivyo lazima ujue sababu ya maneno yale, uangalie siyakul kalam, yale maneno mtiririko wake yakoje, imeanza nini huku mwanzo, ndio utajua ibada bora ni ipi katika pahala gani. Unanifahamu eh? Wallahu a'lam. Naam, kama kuna swali la ziada tumalize darasa, muda umekwisha. Hakuna ziada, alhamdulillah. ربنا انفعنا بما علمتنا، ربي علمنا الذي ينفعنا، ربي فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع الكتر أنثى وذكر، ربي وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علما، نخذ نكفى كل شر. ربنا اصلح لنا كل الشؤون، وأقر للرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المن رسل تنكرم من ستر. والصلاة الله تخشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام شرفا، وعلى الصحابة. والله أعلم، والعفو منكم. سبحان الله وبحمده، أستغفرك وأتوب إليك.